And our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, has called out DCP party leader Rigathi Gachagua for spewing messages of ethnic division within the Mount Kenya region. Now, speaking during a Mount Kenya East Elders Solemn Assembly in Embu County, Kindiki called on the residents to give a deaf ear to the former Deputy President, stating that the government will ensure that every region will receive development despite their current political stance. The elders endorsed Kindiki as the region's spokesperson. Here's more.
Ndugu yangu Rigathi akapewa hiyo nafasi kwa miaka 2. Katika siku ambazo alikuwa ofisini, hakuna mmoja wetu alidhubutu kumtusi ama kumuita jina, kwa sababu alikuwa kiongozi wetu kutoka sehemu hii katika afisi kuu kama naibu rais wa nchi. Mimi mwenyewe siku hiyo nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Katika hiyo miaka 2 hakuna siku hata moja mimi nimemdharau, kudunisha ama kumtukana ndugu yangu Rigathi Gachagua siku ile alikuwa na nafasi ya kuwa naibu wa rais. Kutoka kwake kwa kiti alitolewa na viongozi kutoka Kenya nzima. Na wakati alitoka ofisini, sisi pia tuliendelea kukimya. Wazee wetu, mtusaidie kama wenye boma na wenye hii himaya yetu ya Mlima Kenya, as the fathers of the land, the elders must guide this community so that one person does not derail the interest of a whole community.